Asante kwa kuitazama OTV.
Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates zote zinazojili ndani na nje ya nchi. Na hii si taarifa nzuri hata kidogo, kwa sababu kiukweli inasikitisha na imeumiza watu wengi sana, hususan wale kwanza ambao walikuwa wanafuatilia mziki na wale ambao wanakuwa ni wepesi sana katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, kama ulikuwa haufahamu, ni kwamba manager, moja kati ya manager wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale, jina lake halisi kabisa anaitwa Hamis Shaban Taletale maarufu kama Babu Tale, na hii imetoka kwa mke wake ambaye amefariki dunia leo. Ni tanzia, ambapo taarifa za awali ambazo kutoka kwa mmoja wa manager wa WCB Hamisi Shabani Taletale maarufu kama Babu Tale anayejulikana kwa jina maarufu sasa Shami amefariki dunia alfajiri ya leo. Yes, Shami hatuko naye tena duniani. Shami amefariki dunia alfajiri ya leo. Watu wa karibu wa familia ya Hamis Taletale, Babu Tale, wamethibitisha kutokea kwa msiba huo, wamethibitisha kabisa kutokea kwa msiba huo, na tayari msanii wake mkubwa kabisa ambaye yupo pale WCB Diamond Platnumz, kama ambavyo unaona tayari ameshafika katika msiba huo hapo. Meneja mwenzie Sallam SK naye pia yupo katika msiba huo. Lakini maneno ya mwisho ambayo sasa Babu Tale aliandika katika peji yake ya Instagram akimuishi mke wake huyu Shami ambaye ameondoka duniani leo, katika ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, alisema wewe ndiyo furaha yangu, yani haijifichi, ndiyo kiboko yangu, tunajua wapi tumetoka, leo tunaishi hatusogezi siku hii yote sababu ya uvumilivu wako. Mimi nina gubu la kasi ya corona, but umenivumilia na leo tunazeeka wote. Mungu akulinde kichuna wangu, nyonga mkaliaini. Juzi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananichimba hivi, yule msomi ulimuimbishaje mpaka akaelewa somo? Nikacheka sana. Happy birthday to you my love Shami TZ. Lakini Shami mwenyewe kitu cha mwisho ambacho yeye alikiongea au alikisema au aliposti kupitia page yake ya Instagram ni kitu gani? Aliweka kikombe cha chai na kuandika tu morning. Bas, andika tu morning, na ilikuwa ni Disemba 11, 2019. Ina maana ni mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa ni tarehe 11 ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa yeye kuweza kuposti chochote, na aliweka tu kikombe cha chai kikiwa na chai ya rangi, basi ndo kilikuwa ni kitu cha mwisho kabisa. Alikuwa ni mtu wa fashion, na alikuwa ni founder and director wa Nasimamano, inaitwa Nasimamanao. Yes, Nasimamanao. Na ni mama wa watoto watatu akiwa na wavulana wawili na wa kike mmoja. Wavulana alikuwa nao wawili na wa kike mmoja. Kwa amefariki ameacha watoto wangapi? Watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Kiukweli imesikitisha sana hii habari, watu wengi sana wameonyesha kuumia na hii habari. Pia tunatoa pole kwa familia ya Taletale kutokana na kuondokewa na mama yao, kipenzi chao kabisa, mama wa watoto wao Shami. Mimi sina mengi sana, kikubwa ni kuendelea kumwombea pia Shami katika safari yake ya milele.